Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Ibadullah, enyi waja wa Allah, atawakkulu ala Allah, kumtegemea Allah katika matatizo yanayokukumba, katika matatizo yanayowasibu, katika mitihani mbalimbali, huwa sababun lithibati ala din, ndiyo sababu, ni miongoni mwa sababu za mtu kuwa na ithbat, kuwa na msimamo katika dini. Hiki ni kipimo Waislamu cha kuwapima Waislamu. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allahu akbar! Mitihani ndiyo kipimo cha mwanadamu kupasi kidini. Misukosuko ndiyo kipimo cha Muislamu kupasi. Wakati wa neema ulipata, wakati wa neema ulicheka, panakuja sasa mitihani. Ukijua namna ya kujishika na ukajua namna ya kusema na ukajua namna ya kuishi, utafaulu kunako dini. Lakini ukijisahau, basi leo matatizo yote yanawekwa kwa wanadamu. Nani mwanadamu ana uwezo wa kukutatulia matatizo yako? Nani? Nani mwanadamu ana uwezo, ndugu yangu Muislamu? Ibadullah, enyi waja wa Allah, atawakkulu ala Allah, anna almutawakkala ala Allah, kumtegemea Allah, na yule yoyote anayemtegemea Allah, yule anayemtegemea Allah katika maisha yake, mambo yakabadilika, mambo yakachafuka kama mnavyoyaona leo, kila mtu mambo yanamuharibikia sawa na hali aliyokuwa nayo, lakini sio watu wote. Nimeanza mwanzo wa hutuba nikakwambia leo kuna watu wanaomba hii hali sitoki. Nadhani mko wazi, mambo mnayaelewa. Maisha ni kufa kufaana. Mtu akifa, mwenye sanda anauza sanda, anasema alhamdulillah. Mtu akifa, mchimba kaburi anachimba kaburi, anasema alhamdulillah. Kufa kufaana. Mtu akifa, wala kilioni wanasema alhamdulillah, siku tatu haemei, ni tumbo lake tu, ni kijana. Kufa kufaana bwana. Na ndio maana unasikia vijana wanasema kuna kilio cha nozi, kuna kilio cha mkeke, kuna kilio cha kahuzo. Anaangalia akikuta hakuna hema wala viti, anaona hapa hakuna amani, anapiga mkuja, anasimama kule kwenye kona, anachungulia sani mbili hazitoki, hakai. Akifika kwenye kilio, maiti iko ndani, badala ya watu kushughulikia maiti, wanaanza hema, wanaanza viti, anaelewa kuna sangara hapa. Hiyo siku anakuwa anatonda. Kufa kufaana. Hii ndiyo dunia. Unapoumilia ndiyo penye mwenzio anapatia, unapokosea ndiyo penye mwenzio anakamatia, hapo anapata. Hii ndiyo dunia. Sasa wewe ukitaka dunia iende unavyotaka, elewa kwamba wewe utafanikisha kibombowombo kitakapoota imvi. Asili ya kibombowombo hakina imvi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, haya ndiyo maisha. Hii hali tuliyokuwa nayo, kuna watu wananufaika. Hii hali tuliyokuwa nayo, kuna watu wanaomba dua isiishi. Kama gisi na wewe ule wakati unaujua wewe mwenyewe, wenzako walikuwa na kamata mkoo, wewe unafanikisha, ndio ule wakati. Sasa ule wakati inawezekana kwamba uyua leo ule wakati alisubiri na wewe subiri. Inawezekana yule wakati alimtegemea Allah na wewe mtegemee Allah. Hakadha dunia, hii ndio dunia. Ibadullah, enyi waja wa Allah, anna almutawakkala ala Allah, kila mwenye kumtegemea Allah, kila ambaye maisha yake anayakabidhi mikononi mwa Allah, akatoa kibinadamu akamtegemea Allah, akajua kwamba yeye ameletwa duniani na Allah, maisha yake yako mikononi mwa Allah. Katika mfumo wa maisha yake, ya'lam anna ma asabahu lam yakun liyukhti'ahu, anajenga hisia ndani ya moyo wake, anajenga msimamo ndani ya moyo wake kwamba Lile ambalo linalompata halikuwa la kumwacha. Anayemtegemea Allah, namuomba Allah anijalie itikadi hii, na wewe akujalie itikadi hiyo katika maisha yako. Lolote ambalo linalokupata ujue kwamba halikuwa la kukuacha, na lile linalokuacha halikuwa la kukupata, hata kama ingelikuacha. Wa anna nnasa law ijtama'u ala an yanfa'uhu bishay'in lam yanfa'uhu illa bishay'in qad katabahu Allah. Na kisha mwanadamu, jenga hisia ndani ya moyo wako ya yule anayemtegemea Allah. Anayemtegemea Allah anajenga hisia kwamba watu wote wa duniani wakusanyike kwa lengo la kumsaidia, hawana uwezo wa kumsaidia isipokuwa kile ambacho Allah alichoweka tiki. Na wallahi ndugu zangu Waislamu, haya maisha tuliyokuwa nayo, acha kusumbuka. We Muislamu, we una shahada, wewe ni Muislamu, we una tauhidi, rudi kwa Mola wako. Hakuna kiumbe aliyokuwa na uwezo wa kusaidia. Wangapi wamezaliwa na matajiri? Wangapi ndugu zao ni matajiri, wanakufa wanahangaika? Wangapi? Wangapi marafiki zako mlisomaga nao leo wana mamali lakini hawakusaidii? Wangapi? Wangapi ambao mmekuwa nao leo wana vingine vingi hawakusaidii? Kuna mwingine hata barabarani hata, lakini wewe utakaposhindwa kuelewa mfumo wa dunia utaanza kuwalani. Hawa hawana uwezo wa kukusaidia kama hakuna riziki yako Allah aliipitisha mikononi mwao. Na wallahi alazim, uwe na rafiki yawe tajiri, kama Allah hajapitisha riziki yako mikononi mwake, wallahi hata kupaga hata senti hakupi, kwa kuwa kila mtu ana riziki yake iliyokadiriwa. Kila mtu yuko na kile chenye Allah aliyempangia. Hamyaoni hapa? Unaweza ukaenda kwa tajiri ukamuomba akakunyima, ukaenda ukakutana na mtu hohe hae, ukamwambia, ukaona nagusa mfukoni, ustazi, chukua chukua. Huyu anayekupa ni riziki yako iliyepita kwake. Na tuache kuwategemea watu, tumtegemee Allah. Acha kuangalia ndugu zako waliokuwa Marekani, wala ni mbwa kama mbwa zingine. Kwani Marekani ni wapi? Si duniani tu. Hakuna wanayelala ndani ya makarto, hakuna wanayelala ndani ya nyumba za mbao. Kwani Marekani nini? Hakuna watu wana maisha zaidi ya hapa. Maana yake mtu akikaa matatizo yote anataka pige simu Marekani. Kwani Marekani kuna kitu gani? Si duniani tu. Awe Marekani, awe Ulaya, awe wapi, kama Allah hakuweka riziki yako kwake hautopataga. Aliyezaliwa ndani ya ndizi, Allah akiweka riziki yako kwake, utaonaga ule anateremka na kuletea ndizi, anateremka na kuletea kuku, anateremka na kuletea viazi. Ni riziki yako Allah ameipitisha mkononi mwake. Hadha huwa tauhid. Hii ndio tauhid. Huku ndio kumtegemea Allah. Waislamu tutulie. Allahumma la mani' lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Mifano iko wazi, si iko wazi hapo Waislamu? Unataka nikakupe mifano kule kwa Nabii Musa? Sikupi mfano kwa Nabii Musa, wewe ulikuwaga iko. Nakupa mfano wa hapa.